Kukandwa goli 5 dhidi ya Young Africans, wamewakaribisha wauaji wa Kusini Namungo.
Ndio.
Mechi ikawa ngumu kwa upande wao, sare. Namungo akiwa amepoteza mchezo mbele ya Yanga akamfunga Azam FC na akaenda kutoa sare na Simba Sports katika michezo yake mitatu.
Kwa pointi 4 dana ikavuna. Michezo mitatu.
Bado unadhani nini kinawatafuna Simba? Golini jana ameanza Ayubu, ameruhusu goli. Nini kinachowatafuna Simba Sports?
Kuna lugha mbili sasa. Kuna lugha ya kisiasa na kuna lugha ya kimpira. Lugha ya kisiasa utaingia kwenye Mangungu huko, kwenye Try Again, hiyo ni siasa. Lugha ya kimpira, niwape mfano mmoja tu kwamba hakuna klabu duniani hata iwe bora isidraw wala isifungwe, hakuna. Na hakuna klabu duniani ambayo imejiketi kwamba kipimo kwamba sisi mwisho wa kufungwa ni goli 2 au 3. Hakuna hivyo. Liverpool kala goli 7 na Aston Villa. Sio na Man United na Aston Liverpool ambayo ni ya moto, Liverpool ambayo imetoka kuwania ubingwa, Liverpool ambayo imeingia finali shamba mzuri Champions League na Real Madrid kula goli 7 na Aston Villa. Maana yake mpira unatuelekeza kwamba ukikaa vibaya siku hiyo utafungwa hata 100 kwa sababu umeamka vibaya. Sasa mara nyingi sisi watu tunapenda kuhukumu kutokana na matokeo tunayopata. Nikupe mfano mmoja. Yupo mwanamama mmoja alifiwa na baba yake mzazi. Si ndio? Kufiwa na baba yake mzazi, mama wakamzika baba yake mzazi vizuri tu. Baada ya kumzika mama hakuwa mwenye raha tena. Ni mtu mwenye huzuni sana mule ndani. Mumewe siku akamfuata mwenye hekima akamuuliza, mke wangu wewe, mbona una raha? Na mwanza baba yangu. Akamuuliza tu, ulitaka afe nani ili usihuzunike? Si unaelewa? Yaani ulitaka afe nani ili usihuzunike? Maana yake hawa wanaolalamika walitaka afungwe nani? Au draw nani ili wasihuzunike? Football haichagui mtu yote yule atapoteza, mtu yote yule atadraw, mtu yote yule atafungwa na atashinda. Isipokuwa sasa na ile waje katika engo moja. Kuna wakati unaweza kuwa unashindaje na umefungwaje au umedraw vipi. Nitaelewa wakilalamikia kwamba performance ya timu yao sio nzuri. It's okay. Mara nyingi timu kubwa watu wanapenda kuperform kikubwa. Hata wakifungwa ufungwe kikubwa. Si ndio? Sio kizembe. Kwa hiyo ukiangalia Simba performance yao dhidi ya Yanga au toka ligi inaanza hairidhishi. Sio bora. Shamba mzuri eh? Na sio bora kwa sababu gani? Kwa sababu wanakataa kwenda kwenye mabadiliko. Bwana Ali. Mabadiliko ya maana gani? Mabadiliko ya kufutia, yani ya kuongeza spidi ya kikosi chao. Spidi kuongeza vipi? Kwenye football ukishakuwa na wachezaji ambao waliofanikiwa kwenye klabu yako, kuna vitu viwili. Kuna mtu kufanikiwa alipotoka na kuna mtu aliyofanikiwa kwenye klabu yako. Maana yake hana cha kupoteza. Ushafahamu vizuri eh? Hata anapokosea leo hii huwezi kumlaumu. Mfano hai, Onana na Chama akikosea yupo analaumiwa sana.
Onana.
Kwa nini Onana sio Chama?
Chama amefanya mengi Simba.
Umeona tofauti hapo? Sasa kwa nini usitafute mwingine wa kumlaumu anapokosea ili akajituma zaidi? Maana yake sasa kuna muda anatakiwa changes, kwamba mabadiliko muhimu. Mabadiliko gani? Simaanishi kwamba watimu waliokuwepo basi wawaletee kuwapa changamoto waliokuwepo. Mfano hai, leo hii mtu kama Chama kuna nyakati atakiwa hata kama anatokea bench una pressure, hata ukiambiwa na malaria una pressure. Isifike pindi kwamba kila mchezo yani Chama lazima awepo mchezo muhimu. Isifike pindi hata mchezo muhimu Chama pasi kuwepo. Hapo ndo utapopata team strong yenye ushindani. Sasa kwa bahati mbaya katika sajili zao mara nyingi huwa wanasajili afu bado wanabaki na kikosi kile kile. Yaani ogopa, mara nyingi tunaona Ulaya timu inaposajili haimchukui mtu kuja kuwa backup. Inamchukua mtu kuja kucheza au kuleta upinzani katika nafasi, si ndio?
Yes.
Leo hii Man City wamemchukua Doku kule. Yule Doku ukiangalia anakuja kaja kwenye kikosi kumpa ushindani Jack Grealish. Si ndio? Liverpool tumechukua viungo kina Sobo, kina Mac Allister, hawakai bench wale. Nafika pindi mpaka leo hii Thiago Silva, Thiago Alcantara anaambiwa kwamba apumzike mpaka msimu mpaka mwakani. Maana yake kwamba timu au tulosajili kuna kitu anafanyaje? Wametupa. Lakini ukiona timu inasajili kila msimu wachezaji 7, wachezaji 8. Alafu katika msimu ukianza wale wale wa zamani ndio wanakuwa mihimili ya timu. Hiyo timu ina tatizo. Ushafahamu vizuri?
Yeah.
Mfano mzuri tu kwa Yanga, usajili mpya umesajili, si ndio? Wangapi wameingia kwenye kikosi katika wapi?
Wachezaji watano
Ameingia Nzengeli, ameingia Yao Yao, ameingia Pacome, nani mwingine?
Maxi Mpia Nzengeli, Pacome, Yao
Watatu hao Katika wale ambao wale watatu wameingia, si ndio? Wengine tu wa zamani, si ndio? Yes. Sio mbaya, wameingia watatu. Lakini pia bado wapo. Lakini watatu waliingia manake wamekuja kuchukua nafasi za wale
walikuwepo.
ambao waliondoka.
walikuwepo wa zamani. Sio waliondoka, walikuwepo wa zamani pia. Sio kuna wale waliondoka sawa na walikuwepo wa zamani. Sababu kama hii ya Pacome, si ndio kina Moloko hao? Si ndio? Nzengeli si ndio kina Nelio, kina Shoboy humo, si ndio humo? Wamechukua namba za wale zamani. Hii ndio maana football. Maana yake pia wale zamani unawabusti sasa kuchangamka zaidi ili kurudisha nini hapo unapokuwa na timu imara. Lakini unapomchukua mchezaji mpya anakuja kwenye timu yako haongezi kitu, manake kuongeza, manake alete ushindani kwa walikuwepo. Hii ni jambo la kwa watu. Ukiangalia unakuta kwamba Simba kuna wakati anaona kabisa kwamba wachezaji pace yao imepungua, ili nguvu imepungua. Kwa sababu gani? Kwamba tayari washakuwa na game time nyingi sana. Sasa kuna muda ambao wanatakiwa upumzike. Sasa unajiuliza umpumzishe mtu mechi na Namungo kama ile, umpange nani? Si ndio?
Yeah.
Huna wa kumpanga. Kwa kama huna wa kumpanga, maana yake kama wewe kwenye sajili zako huko ushakuja kwenye management kuna tatizo. Si ndio? Yaani hausajili vile ambavyo klabu ipofikia, maana klabu imefikia hatua hii na watu wanaona, si ndio? Kwamba hatua kubwa imefikia klabu. Je, nyinyi management mpo kwenye hatua klabu ipofikia? Kwa management mko nyuma, klabu iko mbele. Maana yake sasa ili klabu ibaki kuwa mbele zaidi, hawa management nao wanatakiwa watoke hapa nyuma waende kule mbele klabu ilipo. Maana yake sasa Simba kumbe anatakiwa siku hapa, viongozi nao waje hapa. Kwa maana yake inatakiwa sasa itumie gharama kubwa kwenye sajili zao, si ndio? Lakini viongozi bado wapo katika njia ya kizamani, klabu ipo njia ya kisasa. Kwa hata anaposajili hawasajili katika njia ya kisasa. Bado wanasajili sajili zile ambazo kwamba Chama si upo, tumetee tu mtu backup yake. Si upo Kapombe, tumetee backup yake. Tunakuta mpaka leo hii walisamba kuchukua beki namba 3 wamesahau kuchukua. Beki namba 3 wamesahau kuchukua. Kuna wakati wachezaji hao walikuwa nao wanatakiwa uwalinde, unawalindaje? Tunaona sio kila game Kapombe Shabalala Chama. Kuna game mfano unajua kuna game mfano unaweza Chama kapumzika, Saido akapumzika, Shabalala kapumzika. Sio na squad. Ukajaribu wengine. Tuliona mfano kwa Yanga mechi na Yefu mpaka kupoteza. Mwalimu kaanza na kikosi kipya kabisa, kakijaribu. Wale striker wale wachezaji watano bora kaweka sabu. Alipoona hali mbaya akadumbukiza, si ndio? Lakini tayari pale ushapunguzia maumivu ya Ushafahamu vizuri? Yaani ile maumivu ya nini ile ya nini? Sasa kila siku ni watu, kila siku watu wafika bini shai watachoka wale. Kwa sababu kwa tayari washachoka, hapo unazidi kuwadidimiza zaidi. Nafika bini mtu kiwanjani sio kama hapendi kupambana, sio kama hapendi labda kuwa na uchungu, hawezi tena.
Akili inataka, mwili unakataa.
Ndio kama ukiangalia magoli ya Yanga ya juzi, Nzengeli kaikwa pasi kwenye nafasi na Aziz Ki. Sio miguuni, kwenye nafasi. Nzengeli yuko nyuma, Kapombe yuko mbele, ule yani Varane yuko mbele. Katoka huko mwanaume kapita mpaka afunga goli. Mili anaona kabisa mtu mili imechacha. Shabalala anachukuliwa na Mzize nje ya box. Let's go Georgia. Let's go. Yaani anakuwa ndani ya mtu yani nimechoka hata mguu unyoki hivi. Kama hivyo. Lakini sasa atacheza nani? Sio vizuri. Muda mwingine ili umtimue mchezaji, mletee mchezaji.
Okay.
Liverpool kaondoka Sadio Mane kwa sababu kaja Luis Diaz. Si ndio? Kaondoka Firmino sababu kuna Nunez. Sasa wewe ili uwe Chama aondoke au mwache, unamletea nani? Onana. Yes, tunamletea Onana.
MVP
MVP wa Rwanda. Tunamletea Onana. Kwa siku ndio nasikia Simba na Yanga, anza na Onana. Chama baba. Vipi uko fiti? Inabidi uanze. Kwa hiyo maana sometimes ndio nakwambia kufungwa kudraw kupo kwenye mpira, lakini unaangalia unafungwaje una draw vipi. Simba kinachotafuna haimaanishi kwamba ndio watafungwa mechi zote, watashinda. Ila kuna zile game ambazo unahitaji jambo muhimu inakuwa ni ngumu kupata kwa sababu wachezaji tayari washakuwa, yani tayari washatumika sana, Wamechoka sasa.
wamechoka.
Ni muda za kupatikana wengine. Sasa kuna wakati watu wana risk sometimes. Wazo wakaamua tu bana, tunaanza upya. Okay, striker ataanza na Niliu, Baleke. Winga atakwenda huyo Onana, atafanya ndio tutamchukua tena tutamlazimisha. Okay, winga atakwenda huyo, haya. Tutaanza Miquissone haya 9 namba 10 yake, Fili haya namba 8. Yaani unalazimisha sasa timu kuwa mpya hivyo hivyo.
Ni kuvumilia sasa ili upate ile shape ya timu yako waje kuingia watu wengine. Lakini naamini kama nafasi bado ipo, dirisha dogo bado lipo, wakituliza akili, wakifanya maamuzi ambayo klabu inatakiwa ifanyike. Unajua kuna wakati usiangalie maslahi yako binafsi, inatosha. Ushakula sana. Sasa hivi angalia maslahi ya klabu. Basi naamini wanaweza wakafanya mabadiliko, sio wakananiliu wakaleta usumbufu kidogo katika ushindani wa ubingwa.
Lakini baada ya goli 5 kelele zilikuwa nyingi sana. Na toka msikia afisa habari wa klabu ya Simba amethibitisha kwamba wapo kwenye kujitathmini.